Hatutaki siasa ya kupiga makelele, tunataka siasa ya akili. Maana watu wengi wametumia Mluya kama ngazi, wanapanda, wakifika juu wanapiga ngazi teke, si ndio? Wakati ya kura wanarudi tena, wametuzoea. Lakini saa hizi bandu befwe khwetilile khwiru, khwetilile khwiru, khamumbulila, khamumbulila, muko kadi, muko kadi, muko kadi. Kadi ndiyo silaha yetu. Sisi tumedharauliwa, jamii namba 2 katika idadi ya watu. Wakati masuala ya kitaifa yanapangwa, kwenye meza tuko. Ile formula wametumia, wanachukua vijana wetu kama Wetangula, kama Mudavadi, wanaweka kwenye meza. Kwa hiyo meza hawana sauti, sauti ni tumbo yao peke yao. Hawa ndio wanakula kwa niaba yetu. Tukiuliza kwamba wapi Mluya kwenye meza, tunaambia kuna huyu na kuna huyu, lakini matokeo yao, faida yao kwetu ni zero, si ndio? Sisi tumesema 2027 hatupandi gari la mtu, tunaenda na gari letu, si ndio? Na hii idadi yetu ya watu inatupeleka kwenye meza. Mimi nikiongea masuala ya Waluhya wanakuja wananiharasi, wanasema Natembeya, anasema mambo ya ukabila. Siasa ya Kenya inapangwa kijamii, si nyinyi mnajua namna hiyo? Kule Nyanza kule Raila alikuwa anawaongoza. Saa hizi wameweka ndugu ya Raila ndiye anaongoza huko. Hata juzi wamepiga Osotsi ambaye alikuwa deputy party leader wa Raila Odinga, walipiga karibu waue yeye mchana kwa hoteli, si ndio? Eti kwa sababu amekataa kuingia kwa serikali ya Kasongo ya broad based. Mkienda kule Ukambani, kiongozi ya pande hiyo anaitwa Kalonzo Musyoka. Vile anasema Wakamba waende ndio wanaenda, si ndio? Mkienda kule Mlimani, kuna mjamaa anaitwa Riggy G. Juzi alikuwa kwa matanga akaongea dakika 30 na alikuwa anasomea rais kama amekaa hapo. Alikuwa anashuka kweli? Riggy G alikuwa anaongea hivyo maana alikuwa anajua ako na watu. Babandu befwe nalo manandio becha bangu aho samurwandu kajimbira nyonywe. Murwandu kajimbiro. Murwandu kajimbiro. Anaongea hivyo kwa sababu anajua ako na watu. Na yeye ndiye anakubali ndio rais aongee kule Basai, kusema ndio kusema. Ukienda hapa Rift Valley ni mahali pa Ruto ama namna gani? Akiongea Wakale wote wanasikiliza. Lakini jamii namba 2 katika taifa la Kenya tumekuwa tunafuata Raila Odinga. Tumekuwa tunapigia kura kama rais. Sisi wenyewe kiongozi wetu kwa sasa ni nani? Yule akitoa sauti ni nani? Yule.